Unafunga nyumbani dhidi ya timu yako ya zamani. Kwa kweli binafsi kwanza unazungumziaje hili, lakini na mechi unaiona vipi kwa dakika?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeanza salama mechi yangu, nimemaliza salama. Pia nimefurahi kuipatia ushindi timu yangu. Hilo goli ni kwa ajili ya timu yangu ya Simba. Namshukuru Mungu. Yes.
Kapteni, tumeona kikosi cha leo kimeanza ni kama akijacheza mara kwa mara. Mwalimu aliwaambia nini kabla ya mchezo huu, hasa wale wachezaji ambao leo wametambulishwa mchezo huu?
Mimi nadhani hujaona vizuri, lakini wachezaji asilimia yote ni wachezaji ambao wanacheza. Kwa sababu hakuna ingizo jipya, labda mechi iliyoisha watu wote ambao tulocheza waliingia sabu. Kwa hiyo ni watu ambao tunacheza kila siku.
Mwalimu aliwaambia nini kabla ya mchezo huu?
Alitaka tucheze sisi kwa sababu KMC ni timu nzuri, alitaka watu wa movement sana mbele. Kwa hiyo ndio maana akatuweka sisi watatu.
Leo umepata ushindi. Maandalizi yako binafsi wakati unakutana na timu ambayo umeshawahi kuichezea, unatamani kuwafunga ama ilikuwa?
Maandalizi najiandaa kila mechi kwa sababu kila mechi inatakiwa pointi 3. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi mwenyewe najipa muda wa kufanya mazoezi. Tayari. Asanteni.
Ndani ya ligi hiyo hiyo, hapana, inaleta sintofahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, yawezekana, unajua tunaposema yawezekana ni probability. Yawezekana mechi ya mwisho ambayo ya kufanya maamuzi mkakutana mdhamini A ambaye anadhaminiwa na mdhamini B wanacheza pamoja, nini itajengeka kwenye taswira yako? Kwa hiyo kuna mambo mengine lazima, yani mimi hili hapa mimi huwaga na mfumo wanasema no neutrality when injustice prevail. Sinaga kuwa mambo ya neutral katika mambo ambayo naona hii ya ovyo yanatokea. Hapana, hiyo mimi nitakazia mpaka dakika ya mwisho. Hili swala halina afya katika mpira wetu. Lakini tunashukuru, tunashuhudia ligi nzuri NBC, Premier League, bodi ya ligi NBC wenyewe wameleta ligi nzuri yenye ushindani. Kwa hiyo pia waandishi wa habari naomba tuwe tunawasaidia kupush mema yao NBC ili wazidi kufanya nini? Wazidi kuongeza mzigo. Wakishaongeza mzigo ligi yetu tena watafanya nini? Wataongeza mzigo kwa hizi timu, alafu ligi yetu itafanya nini? Itakuwa. Ndio maana katika kuongeza mzigo unafanya vipi? Kuna NBC unawapa shavu kama mnafungua akaunti za NBC na mambo mbalimbali. Kama sasa hivi NBC wana ile chap chap sijui chanua akaunti ya watoto, una mtoto hivyo. Kwa hiyo si mpira tu, hata mdhamini huyu anatakiwa ajitangaze na atangazwe. Kwa hiyo in short nimefurahi, lakini tuendelee kuangalia ligi jinsi inavyoenda. Of course wanasema wazungu, he who laugh last laugh longer, yule ambaye anayecheka mwishoni ndio anayecheka zaidi. Kwa hiyo hapa tuko tunakimbizana, mwishoni ndio tutapambana zaidi.
Mzee, saluti, asante sana.
Basi shukrani sana ndugu, asante sana.
Saluti kwako.